Father, thank you so much for this Sabbath that you've given us. We are praying that you keep on speaking to us. Renew us again, even in this time you're taking another conversation. In Jesus' name I do pray. Amen. So when we say that yesterday is not enough, let me get to a deeper part ya discussion yetu, this Bible study. You want to know this song? Tunaimba, msifanye action, nataka ni confirm. Lean forward, lean backward. Aha. Nimesema hakuna action, nitawapea action leo. Aha, twende. Lean forward, lean backwards, to the left, to the right, stand up, sit down, to the left, to the right. Oh, how I love Jesus. Oh. Ah, aya, ni hivyo. Acha niwapeni action. Are you ready? Now, listen, lean forward. Hiyo mtafanya lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, you clap once, okay? Stand up. Stand up. No, mtu atasimama. Sit down, you snap. Sawa sawa. Stand up. Sit down. Ah! Mimi nilijua nyinyi ni watu wa mbinguni. Watu wa hapa they are upper close to the heavens. Hallelujah. Now let's try. Lean forward and then lean forward, lean backward, to the left, to the right, stand up, sit down, to the left, to the right. Lean forward, lean backward, to the left, to the right, stand up, sit down, to the left, to the right. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus because he first loved me. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Oh, how I love Jesus because he first loved me. Oh, how I love Jesus. That oh, I love Jesus because he first loved me. Amen. Kuna watu wamegawa shamba. But I love where we have gotten so far. Now, when I said in the morning that yesterday is not enough, kuna story nyingi sana katika Biblia za watu ambao wana mazoea tu kama yangu na yako. But when we realize that God can give us a second chance, what we need to do is open. Ushakanyaga na mtu akitembea ama mama yako African, of course sisi ni Afrika. Mama yako wakati unaangusha kikombe anakwambianga aje? Aichukua hata zenye ziko kwa kabati, si ndio? Maliza. Ehe. Juu mimi nafanya kampuni ya vikombe, si ndio? Oh, kumbe mama yangu ni mama yenu pia. Akimam, tusipatane mbele. But I know what I'm saying, eh? When mtu wakati unatembea na mtu akukanyage kwa mguu, unamwambianga nini? Ah, ah. Acheni kufilter, semeni hiyo. Ah, ah. Ehe. Wewe kwani una macho, si ndio? Kuna mazoea ya maneno ambayo tunaongea, kwani wewe una macho? Sasa hii afternoon, mnajua mnasema nini? Kwani pia wewe una macho? Hamjanikanyaga, but there's something I want us to understand. More so open. Open your eyes, open your heart, open your hands to God. Because yesterday was not enough, but you can open your eyes. Uliona jana, eh? Haikutosha. Unaweza fungua macho zaidi, ifanye nini? Itoshe. Unaweza fungua moyo wako zaidi, Yesu aishi ndani yako. So if yesterday was not enough, you can open your eyes. So tunaweza ifupisha tuseme simply open. Can we say that together?
Na nina visa vichache katika Biblia ambazo zinanifurahisha sana. And I want to get to a story. In the morning we spoke about a lady or a man. A man. So wacha niguzie lady and then tutaleta men. I think wako sana katika Biblia, and I am interested in a story in the book of Genesis. Genesis has amazing story. Na kuna mwanaume mmoja katika kitabu cha Genesis alioa bibi mrembo na akatumia huyu bibi vizuri na akapata mali. Mnaweza jua ni nani? Eh? Na mnasikia kina nani wanajibu? Eh? Mimi sijasema kitu, mimi ndio nilikuwa nasema. Now in the story of Genesis kuna story mzuri sana. Abraham got a beautiful wife. Her name was Sarah. But Sarah also had a helper, msaidizi wake ambaye alimsaidia. And msaidizi wa Sarah ndiye aliyepea Abraham affirmation, anaweza kuwa baba. Do you know what the name of her was? What was her name? Ah, mimi si niliwaambia ni watu wa mbinguni. Mnadhani ni jokes? Now Hagar, when Hagar got a son, alipata mtoto na akamuita Ishmael. Na Ishmael alipozaliwa, miaka baadaye Sara akabarikiwa. Do you know at times tunachoka kusubiri Mungu kujibu maombi yetu. Sometimes you feel like, kwani we Mungu huoni ninazeeka? Wale watu wanatolewa sokoni, acheni kuharakisha Mungu. Wakati ukifika, Stacy, waambie wakati ukifika utatoka, si ndio? Wasikuharakishe ama niaje? Sasa, when Sarah got a son, I'm reading from Genesis chapter 21. Show me your Bible. Mama Junior ndo ako na Biblia na yule msichana na yule na yule na Mama Naserian, teacher Karo uko nayo? Oh, okay. Now we are reading from which book? Genesis chapter number 21. Now allow me read for you verse number 8. Sawa sawa. The child grew and was weaned, and Abraham held a great feast on the day Isaac was weaned. Now, verse number 9. But Sarah saw the son mocking, the one Hagar the Egyptian had born to Abraham. So she said to Abraham, drive out this slave with her son, for the son of this slave will not be a co-heir with my son Isaac. Sara mwenyewe akamwambia Abraham, Abraham, nisikize na unisikize vizuri. Ambia huyu mwanamke aende. Na nilimwambia asubuhi, ukiona mtu anakusogelea na si kawaida, when the deal is too good, think twice. When Sarah wanted to get a son from Abraham, yeye ndo aliambia Abraham, enda ulale na nani? Na Hagar. Sasa ndo Sara anataka kuambia Hagar afanye nini? Atoke. Na wakati anatoka, wacha niwape sasa hicho kisa vizuri. Abraham akaamka asubuhi na mapema na akapea Hagar na mtoto wake Ishmael vitu vingapi? Akampa maji ndani ya skini ya ng'ombe na akampa mkate akawaekea mabegani. You know the song, children? Head, shoulders, knees and toes. They all belong. Thank you. I will tell you where the song will be heading to. Akampea kila kitu na akamwambia pata nziobi. Oh, that means enda, enda, shika njia enda. Hiyo ni direct translation. Akatoka na akaenda. And when Hagar was leaving, she landed to a desert. Desert hakuna maji, hakuna chakula. Na niliwaambia alitoka na nini na nini? Maji na mkate. How long will that last her? Wakati alikuwa pale desert amekula amemaliza, akaona njaa inaenda kumumaliza. Hagar said, I cannot watch my son die. Na akarusha mtoto wake kwa msitu. Mimi sijui Ishmael akikuja kusoma hii story kama atasamea mama yake. Akamrusha kwa msitu na akakaa mbali akasema, I cannot watch my son die. But do you remember the Bible study today we said, kwani wewe pia huna nini? Macho. Let me relax there. Nitarudi hapo. Wacha nikupea story ingine katika Biblia. There is a story in the book of Kings. Can we go to the book of Kings? Let us go to the book Of Kings. Second Kings. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Chapter 6. Tunaletewa kisa kizuri sana. Chapter 6 inaanza na the floating axe, but sitaki kuangalia hiyo. I'm interested in from verse number 8 kwenda chini mpaka mstari wa 22. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha. Mmeshika hiyo? Mnajua kuna Elijah na nani mwingine? So sasa hivi tunaongelelea nani? Elisha. Elisha aliishi katika mji wa Dothan. Na Dothan ilikuwa part ya Israel. But the funny thing is that watu wa Syria na Israel walikuwa na mvutano na walikuwa na vita. And they decided to deal with the Israelites. Eh? Kuna ule mtu anakuambia niwachieni huyo nitadeal na yeye. But God used to speak to Elisha wakati the king of Syria, Bible nyingine itasema the king of Aram, wakati ako tayari kupanga akasema mikakati, nitaeka askari wangu point A, B, C, D. Elisha alikuwa anasikia sauti ya Mungu inamuongelesha, na Elisha anaambia watu wa Israel, hepeni msipite hiyo njia, tafadhali mkuwe na macho, mkipita msipite hapo. So when Elisha took care of the Israelites by warning them, because Amos reminds us that God will not do anything without letting his prophet do what? Niliwaambia nyinyi watu nyinyi, nimewamark. Now, when Elisha spoke about it, king of Syria akitaka kuja kuwashambulia, anapata hawa watu hawashikiki, hawapatikani. And he became so furious na akaita watu wake, akasema, watu wangu we, mimi mfalme wenu nataka kujua nani anatoa siri. Akaambiwa hapana, tulia, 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 tulia. We were reading from 2 Kings chapter number 6. I want us to read together. Which book are we reading from? Chapter? Now, verse number 12. One of his servants said, "No one, my lord the king. Elisha, the prophet in Israel, tells the king of Israel, even the words you speak in your bedroom." Akasema, mnasema Elisha ndiye anayetoa siri. Akaambiwa eh. Wakasema wacha to deal na Elisha. Na the king of Syria akatuma watu wakaenda kuzunguka ile place Elisha alikuwa anaita. Niliwaambia inaita nini? Yes, you get two stickers. Sawa, mbili nitakupea. Dothan alikuwa Dothan. Wakaenda wakazunguka. Walipozunguka, Elisha alikuwa na mfanyikazi wake. Do you know the name of the servant to Elisha? What was the name? Alikuwa ashakufa chapter 5. Alipata leprosy. Koma watu. Alikuwa amepata leprosy. Now he gets another servant. Wapenda niliwaambia msizoee unabeba Biblia all through na mnaniambia rumors. Hebu acha kwanza hata ni confirm. Nani alinyoa Samson? Hakuna mtu anasema Delila hapa. Niwezee sivyo class 5. Nani alinyoa Samson? Oh. Now, Gehazi died in chapter 5. Now we are in chapter 6, okay? So he gets another servant ambaye hatuambiwi jina lake. Na the servant, nani kati ya mdosi na servant, nani anafaa kuamka mapema? Ai, nyinyi ni wabaya. Amebaki alalelale kidogo. Eh? Amekuja kazi yake. Nimekuona wewe. Afungue macho. Na the servant wakes up na anapoangalia nje, anafungua curtain na anaona watu wamezunguka. That teaches us to open our curtains when we wake up, okay? And open your windows, okay, children? Don't stay in a very dark room. God has given us sunlight. So wakati anafungua anaona watu wamezunguka ni wengi sana, and he gets to ask, ha, sasa nitafanya nini? Anaanza kuzunguka, hajui aite mdosi aje nimwamshe na amelala. Wakati anaenda kumwamsha Elisha oh, kuna watu. And Elisha does something. Wait, nitarudi hapo. Wacha niwape story nyingine moja ya mwisho kabisa. Mmeshika sasa hivi niwape story ngapi? Ya kwanza ilikuwa ya nani?
Na ya pili? Elijah or Elisha? Ah, Elisha. Now let me take you to the book of Numbers chapter 22. Numbers chapter 22. We have two men, Balak and Balaam. Mnakumbuka hiyo wimbo? Inaimbwangwa aje? Mungu si binadamu. Aha.
Mungu si binadamu, habadiliki, akikupa ahadi huitimiza. Mungu wa milele.
Thank you. Now let me say a statement from that. God's promises are our present reality. The one thing that God's promises yenye alisemanga kitambo, "I will bless you," ilikuwa ya Abraham. He is also speaking to you, okay? Now, the story of Balak and Balaam. Balak decides to curse the Israelites kwa sababu aliona wakiwa threat kubwa. But he forgot that when God blesses, no man can do what? Put curse. The same way the same Bible says, when two are joined, no man shall put. Na ni nini maajabu ninaona? Ha? Mnatusumbua wanahabari, tunaandika habari mpaka zingine hazisemeki bwana. Eh? Hiyo mmeamua tunyamaze, tunyamazie, wacha nirudie. When two are put together, no man shall put. Wewe unataka kwenda kucurse yenye Mungu amebariki. Mungu na akuone vizuri. Now listen, Balak decides to curse the Israelites. He thinks because sasa hawa watu wanakaa threat, I am going to curse them. And he goes to Balaam because Balaam was a man of God. Akasema wacha niende Balaam, anaweza kuwa na uwezo wa kufanya hivi. And Balaam gets visitors kutoka Balak, wanamletea mazawadi. And Balaam says, let me sleep and talk to God, and what God says I will know. But God doesn't want him to go because those who are blessed shall never be cursed. So you need to know that God has blessed you. Usitoke hapo ukisema ati mimi kwetu ni kama waliniroga. Kisha auntie yangu ananiangalianga vibaya. Kisha don't you know that God has called you my child? I knew you before you were born. I have your name written on my palm. Wewe kitu unajuanga auntie yangu anipendangi na ndio maana sikupata kazi. Do we have those excuses? Why are we carrying them? Remember, what God has blessed, no man can curse. And God is not man that he can lie. When he has called you blessed, he is very intentional. Now, let me take you back to the story. So Balaam, wakati anaambiwa kuna zawadi nyingi atapata, anapiga mahesabu, niende, nisiende? And he's told by God, if you're going to go, you're going to say what I tell you. Mara ya kwanza hataki kuenda. Wakati amesema siendi, Balak anatuma zawadi nyingi sana zinamkujia. Remember, we are reading from which book? Numbers chapter. Thank you. So you go read that chapter. Wakati anafikiria, wacha niende. Now, let's get to the Bible. I want us to read together. Numbers. Let's go to Numbers. Numbers is between Genesis and Revelation, okay? Iko hapo katikati, tusome Biblia. Now, listen, verse 18. 17, tumemaliza 17 after ameget honored, akaambiwa nitakupea mazawadi na nini na nini. 18 says, but Balaam responded to the servants of Balak, if Balak were to give me his house full of silver and gold, I could not go against the command of the Lord my God to do anything small or great. 19, please stay overnight as the others did, so that I may find out what else the Lord has to tell me. Anataka kupiga bei kidogo na Mungu asikie atasema nini. 20, God came to Balaam at night and said to him, since these men have come to summon you, get up and go with them, but you must only do what I tell you. When he got up in the morning, Balaam saddled his donkey and went with the officials of Moab. 22. Mnakumbuka ameambiwa ukienda utafanya kile nafanya nini? Nakwambia. Lakini do you know I told you something in the morning that the Lord's eyes are everywhere to see good, and God sees our hearts. Si ni Of course God knows your motive. Unakuja kanisa ndio uonekane hau. Yes. Nimalizie, kungekuwa na comrades wengi wangeelewa. Nasikianga siku hizi kama unakaa nyumbani weekend, wewe ni bulb ama wewe ni gas. So maybe unatoka usiseme hivyo. Maybe unakuja tu church for you to make a good rapport with your neighbors. Maybe you're coming to church to shine for us how good you look. Maybe you're coming to church kuonekana tu umekuja. God knows the motive. So when Balaam decided to take the donkey and go, nani ako na Biblia ya Kiswahili anisaidie kusoma Numbers 22 verse number 22? Rafiki mpendwa, Numbers 22 verse 22 inasema
Inasema, hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda, malaika wa Bwana akajiweka njiani ili.
Thank you. Hasira ya Bwana. I'm telling you something, that God knows your motive, your intention, what you want to do. Na wakati amemchukua yule punda, anatoka kuenda naye, hasira ya Bwana ikawa na malaika wa Mungu akaja akamtokezea. Mnakumbuka? Kwani pia wewe hauna nini? Hauna macho? Now, imagine wakati punda imeona inapoendelea na safari, malaika wa Mungu amemtokea, the donkey sees and the donkey changes the way to the field. But Balaam haoni, haget, hashikanishi, anadhani oh, imeamua kujua shortcut, eh? Now the second time the donkey still sees the angel of the Lord. Inaenda inapita kwa kanjia kembamba zaidi mpaka anafinywa mguu. Ha! Balaam anashangaa, what is your problem? I am your master. Mimi ndo mdosi wako. Ni nini iko shida? Again the donkey escapes. Mpaka Balaam anakasirika. Ushaita mtoto unamwambia nipe kikombe asikii, nipe kikombe asikii, nipe kikombe asikii. Slippers yenye iko karibu inampatanga kwa masikio, si ndio? Eh? Sasa naye Balaam akasema mimi hutanisumbua, nachelewa, because the gift that he was getting from Balak was getting plenty and he wanted to go for a gift. Akachukua mkono yake akatandika nini? Punda. And the donkey did something. Numbers chapter 22, verse number 28. Skiza. Then the Lord opened the donkey's mouth, and she asked Balaam, what have I done to you that you have beaten me? How many times? 3 times. Imagine hakuna kitu anaona. Hakuna kitu anaona. Wacha tupause hapo. Sawa? Tunaweza pause niwapeleke ile story ya kwanza. I'll be back. Do you still remember? Story number 1 was about Hagar. Now when Hagar, it was coming from which book? Genesis chapter? Sema tu. Genesis chapter? Now let's go back there. Eka pause hapo kwa Numbers chapter 22. Now when Hagar alieka mtoto kwa bush, akasema aki, I can't watch my son die. Hagar akaenda akakaa mbali. And guess what? Verse 17 of Genesis 21. Mungu akasikia kilio cha mtoto, and that boy hata hajui kulia nasikia njaa. Alilia, Aah! Imagine such a small boy, God can hear his cry. You are not so small before God. You can communicate with God. Hello. Unanisikia kitu nasema? God allows communication to get through you and him. Yani he is going to allow you to communicate with him. Hata kama huna maneno, your cry can be heard by God. That boy cried to God, ah! And God sent an angel. Now 17, God heard the boy crying, and the angel of God called to Hagar from heaven and said to her, what's wrong, Hagar? Don't be afraid, for God has heard the boy crying from the place where he is. 19. Tulisema kwani wewe pia huna nini? 19 inasema, then God opened, tunasoma pamoja. Then God opened her eyes, and she saw a well. So she went and filled the water skin and gave the boy a drink. God opened her eyes. Probably you are closing you, maybe huna macho, but you have accepted that yesterday is not enough.
We are ready to open our eyes and see the Lord. Now let me take you to the second story of Elisha from 2 Kings chapter number 6. Tuko pamoja ama nimewapoteza already? Ah, amesema tuko pamoja. Now, 2 Kings chapter number 6. Wakati the servant of Elisha anashangaa, sasa hawa watu mtafanya nini? Elisha did something. 2 Kings chapter 6. Umefika rafiki yangu? Verse number 16. Elisha said, "Don't be afraid, for those who are with us outnumber those are with them." Akaangalia, mzee unasema nini? Kwani klasi ya hesabu ulikuwa nje? Tuko wawili, wenye wako nje wanakuwaje wengi tunakuwaje wengi kuwaliko? But he did something. Then Elisha prayed, "Lord, please." Si tunasoma pamoja. "Lord, please open his eyes and let him see." And the Lord opened his eyes, and he saw the mountain was covered with horses and chariots of fire all around Elisha. Mngekuwa mmesema amen. Ama mnataka niongee lakini usi? The Lord opened his eyes and he saw that the mountains were covered with chariots, with angels. Akajua yenyewe hapa sisi ni washindi. Hagar's eyes were open and she saw a well, and God had provided water for her. Now acha nimalize na story ya Balaam. So when the donkey spoke, at times our personal interest can close our eyes. Balaam was going for the riches. Na ndio maana hata haoni hii punda ipitangi hivi. Mpaka punda ikamuuliza, si mimi nimekuwa punda wako wa kila siku, nini imebadilika? Mpaka hata Balaam haoni, punda ameongea, ameongeaje? Do you want God to use a donkey to speak to you so that you know it is time to renew your relationship with God? Do you want a donkey to speak to you so that you know that you need a daily conversation with God? Wapendwa, Balaam alipopiga yule punda, Numbers chapter 22. Now listen. There's something that happened. Acha niwapeleke pole pole. 28. Then the Lord opened the donkey's mouth, and she asked Balaam, "What have I done to you that you have beaten me this 3 times?" 29. Balaam answered the donkey, "You made me look like a fool. If I had a sword in my hand, I would kill you now." But the donkey said, "Am I not the donkey you've ridden all your life until today? Have I ever treated you this way before?" No, he replied. Verse 31. Can we read together? What does the Bible say? Now the Lord opened his eyes. Do you know why we cannot see God communicating with us? Because our eyes are closed. Do you know why we can't hear God's voice? Because our ears are closed. Do you know why we are so hard to forgive? Because our heart is closed. Do you know why you are being told, "I will go, take the gospel with I"? Hutaki kuenda because miguu yako umeamua ufunge. But we sang it, head, shoulders, knees and toes, knees and toes, knees and toes, head, shoulders, knees and they all belong to Jesus, but you have decided to close them for yourself. Ufanyie nini? Kisha nini ifanyike? Macho umeamua ufunge kabisa, hautaki hata kuona dalili ya mvua, ni mawingu ya kwamba ujio wa Yesu uko karibu, lakini umefunga macho unasema, hey, kama Yesu unataka kukuja, ngoja ngoja kidogo. I remember when I was young, kabla hata nibatizwe, actually my father made me get baptized by force, by fire. Because the peer around me walikuwa wanasema, ha, unabatizwa aje ukiwa high school na hujaenda campus ukajienjoy? Utabatizwa ukiweza campus. Babangu aliniambia, sikiza msichana, kwa nyumba yangu ni either uokoke ama uokoke. Ukitaka ingine unaweza kutafuta. And I thank him because ilinisaidia. Hata kama singekuwa nimebatizwa, story yangu ingekuwa ingine. Probably we have closed our eyes because we have our personal desires.
Unataka utengeneze pesa kwa njia ambayo ni haramu ili ukuwe tajiri. You've closed your eyes. Umekataa kusamehe bwana yako, bibi yako, familia yako, watu wako wa kanisa. Wakati tunakula Pasaka, right there back in Nairobi, the church I go, I was in a church last Sabbath. And I realized bwana na bibi ndio wanaoshana miguu. Tukifika hapa mnaona tunasonga mbele. Upate unaosha bwana yako miguu wakati wa Pasaka. Na unajua huwezi osha mtu hujamsamehe. Mnaona tutakubaliana hiyo? We need to open our heart and forgive. We need to open our eyes to see. And the best thing that Elisha did, he prayed for the servant, and the servant's eyes were open. Can you pray for your friend? Pray for yourself. Pray for your husband. Pray for your wife. Pray for your girlfriend and boyfriend. Pray for that business partner that their eyes might be open. Teacher Karo peke yake ndio ameshika hiyo maneno. Hata mimi nawaombea mfunguke midomo ndio mseme amen. That time we allow God to open our heart, to open our eyes, and know that we can't do without Him. Amen. May God open our eyes, our mouth, the way we talk to people, He may open our hands to give. But ukikuja ngumi, hauwezi pokea kitu, si ndio? But ukiachilia inatoka. Even Malachi chapter 3 verse 10 says, bring forth all tithes to my house. Later, fungua mikono. Wawingire, busa, si wabeba beba ndio si sosiani. Now let me take it to what I can say better. At times we hold to it tukidhani itazaana. Tukitumia hiyo tithe kufanya mambo ingine. Instead we give the Lord so that he can bless us. Mpaka tumebarikiwa, kikombe chetu kinafanya nini? Hiyo sasa. Now, thank you. I love that. But if you've chosen the Lord to open your eyes, let me see your right hand. Let me see your right hand. All right. Asanteni sana. I hope you enjoyed and you learned something. Open your heart, open your eyes, open your ears, open every single thing for God to use you. May God bless you. Asanteni. Our dear loving Father, thank you so much for reminding us we fail in communication because we have closed our ears to hear from you. We've probably closed our eyes from seeing all signs. We've probably closed our legs, our movement and everything to move to where you've sent us, dear God. Kindly forgive us. Thank you so much for this Sabbath. We pray to become better. Our words become a blessing. Our actions become a blessing. Even when our friends can't do it, may we pray for them so that they can open their eyes like Elisha did. Thank you so much for Upperhill. Keep on blessing them and meeting them at their personal needs. In Jesus' name I do pray. Na Mungu awabariki.